Jumamosi ya Aprili 20, 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni siku ya watani wa jadi, kwa maana Simba na Yanga kucheza mchezo wa marudiano. Huu ni mchezo ambao unakuwa na hamasa za hapa na pale, lakini nafasi kubwa ya kushinda imekuwa akipewa Yanga kuliko Simba, kwa sababu Yanga amekuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba kuna comedy ambayo amecheza Bambo mshikaji wao pamoja na Abbas Pila wakimuonyesha mwana anaenda kwa mganga ambaye mganga ni Bambo, na anataka kwamba siku hiyo yeye katumwa na Mamelodi Sundowns kwamba Simba iwaadhibu Yanga katika namna ya kulipa kisasi. Lakini mambo yalikuwa ndio hivi, mganga akatoa masharti magumu, mwisho wa siku akaeleza kwamba maana yake ni kwamba swala wanalotaka haliwezekani.
Bwana, mimi nimekuja.
Ndio, karibu sana.
Ujio wangu bwana, mimi nataka Yanga apigwe goli 5.
Goli 5. Wewe ndio yule ndugu yake na yule kocha Mokwena wa Mamelodi Sundowns.
Kama ulikuwepo.
Ah.
Kwa hiyo
Unataka umwage vumbi hapa da.
ni mwage.
Ha. Na hatari wewe. Kwa hiyo unataka bao ngapi?
Mimi nilikuwa tu nataka advertise bao 5. Lakini ikiongezeka 5 5 manake 6 haina shida.
Ndugu yangu kuweza kweli?
Naweza.
Manake 5 hizi anazo yeye yule. Juzi juzi amepiga piga 5 hapa. Sasa ngoja tujaribu.
Ndio.
Kwa sababu umenipa masharti magumu na mimi ngoja nikutanishe dawa ya moto ni moto. Naomba nitafutie ndevu za Osama. Niletee ndevu za Osama na kazi uje nazo ukiwa umtupu mchana saa 6. Uje nazo ukiwa umetoka kama ulivyozaliwa. Usibebe kitambaa chochote au nyuzi yote ya kotoni mwilini mwako, utakuwa umekufa, utaharibu. Halafu naomba uniletee nywele za Saddam Hussein, nywele zake. Uniletee na upite kwa nani, upite pale makao makuu yao pale nchini kwao pale, waambie na nywele za Saddam, nampelekea mganga, utangaze tena ili kawa ile wanaotangazia site uwe nayo la kutangazia taka lile, maana hiyo inapita mbali. Halafu uniletee na ile bastola ya Gaddafi ya dhahabu ya almasi ile aliyoangusha ile. Sawa? Halafu naomba ulete timu ya Manchester yote na benchi lake la ufundi. Elete hapa kwa mganga tubanane, chumba kitatanuka tu. Ulete. Watu upepo kama ekalusi.
Natoa upepo kutokana, yani wote ulionitajia washatangulia mbele zake. Yaani sasa hivi unaponitajia Saddam Hussein sijui George Bush anapewa adhabu. Sasa unaponiambia wapi? Nitapata wapi?
Unaona?
Masharti mengine ukiacha nayo hakuna.
Unaona? Kumbe jibu unalo. Jibu wewe unalo. Unanisaidia mimi kwenye majukumu ili mimi wanichangie waganga wale waniue. Mjinga nini? Kwani mimi sijui? Wewe nenda kajisagize, mimi kazi sifanyi. Hii kazi nenda kakae na familia yako hii. Kama vipi?
Kwa hiyo
Kaleta mwanao wa kwanza tuue. Unaona na kuweza.
we kuweza. Basi bwana, mimi niache bwana jamani.
Mbona unaondoka kwa mganga? Hujaacha nani? Ananichokoza bibi. Mwenyewe naogopa. Basi. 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 Bwana amekuja hapa nani bwana, yule rafiki yake Mokwena yule Mbongo. Kumbe anakaa hapa Mbongo.
Ah, huyu rafiki yake kocha Mamelodi alikuja kwangu kwanza. Alikuwa anataka mganga, ndio nikamtuma aje kwako. Mimi nimemwambia bwana, ukitaka kumfunga Yanga goli 5 lazima ulete ndevu za Osama, nywele za Gaddafi na bastola ya Gaddafi na timu ya taifa ya Manchester. Akuletee hapo.
Aita itaka nitege mimi eti nifanye uchawi Yanga afungwe eti.
Lakini pia timu ya taifa Porto, timu ya Arsenal, na Obama pia aletwe hapo. Na pia waziri mkuu wa Uingereza.
Kitu ambacho kiwezekani, Yanga lote sasa hivi giza. Nitarukia Yanga gani? Nikatue. Nitapona mimi. Ndio mwanzo kajikuta mwaka mzima mtu anajikojolea.
Alikuja kwangu hapa akakimbia, kaja kwako.
Mwambie nikome. Kweli basi pila. Kaja hapa rafiki yake Mokwena huyo ndio yeye ndio huyo huyo anaongea kibongo.
Da. Afikiri kufunga Yanga rahisi.
Anajifanya anajificha kondoo, kumbe ananisagiza mimi ni wa kwanza wa kupigwa na benchi la ufundi la Yanga.
Ndevu za Osama, kazi anayo. Poa poa.
Na ndio nimwambia nikome.
Sitaki dili za kupotezeana muda.